Hello, Doreen.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Anjogu hapa kutoka Radio Maisha.
Eh.
Doreen, ulikuwa umetuma message ya kuomba msamaha.
Eh.
Niambie uko wapi na una miaka mingapi hivi?
Saa hii niko Nakuru.
Eh.
Na niko na 22 years.
Okay, so niambie ulikuwa unataka kusamehewa na mother in law?
Sikuweza kusamehewa, nilimwomba msamaha lakini hakunielewa.
Eh.
Mm.
Ulimkosea aje mother in law?
Mother in law alikuwa ananiambia nisitoke nyumbani kwake kwa sababu alikuwa ameniambia niolewe na kijana yake.
Yeah. Eh. Eh.
So yeye alikuwa ananifanyia vizuri, lakini kijana yake akanikosea.
Mm.
So nikaamua kutoka bila kumwambia.
Ulikuwa unakaa kwa huyu mama?
Nilikuwa nakaa na kijana yake, lakini sikuwa nilikuwa nakaa tu na kijana yake, lakini hatukuwa tunaongea na kijana.
Eh. Eh, mlikaa kwa muda gani na huyu kijana wake?
4 months.
Miezi 4 kwa nyumba moja.
Eh, lakini
Na ulikuwa unafanya majukumu ya mke?
Mimi ndo nilikuwa nafanya kila kitu, lakini mamake alikuwa anatusaidia.
So, hebu kidogo nikisema majukumu ya mke, unajua Kenya ninasema?
Majukumu gani?
Majukumu ya mke, unaosha, unapikia mume wako, unashughulika na mambo ya mapenzi pale.
Mambo ya mapenzi sikushughulika nayo, lakini majukumu yangu nilikuwa nafanya mimi.
So mlikuwa mnaishi?
Tulikuwa tunaishi, lakini mimi nilikuwa nalala kwa bedroom yangu na yeye kwa bedroom yake.
Okay, huyu kijana na miaka mingapi?
26 years.
Ako 26. Sasa mlipendana ndio mkakubali kuishi pamoja?
Hapana, sasa unaona mamake alikuja hadi kwetu.
Yeah.
Na mimi kwa heshima yao nikaenda nikaa huko.
Yeah.
Kumbe alikuwa ananidanganya eti kijana yake hata atumii pombe, ako tu sawa.
Yeah.
So nikafika huko nikaanza kuteseka tu huyo kijana yake.
Yeah.
Nikienda kuambia mamake ananiambia nivumilia na kuja nikufungue uende home.
So mamake alikuja kwenu kutafutia kijana wake mke.
Eh.
Lakini ulipoenda wewe ulikuwa tayari kuolewa?
Asikuwa tayari, lakini walikuwa wameniambia niende nijue huyo kijana ndio nipange wakuje kunichukua.
Eh. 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 Okay.
Sasa siku yenye tulienda kuona boma yao, wakakatalia nisirudi.
Yeah. Oh, wazazi wako wako hai?
Eh, wako.
Baba na mama.
Mm.
Na walielezwa hii story yote na huyu mama?
Eh, aliwaeleza akawaambia yeye ako na kijana mmoja.
Yeah.
Na huyo kijana ana shida yoyote, ndio maana wakakuja kuulizia hapo.
Na wazazi wakasema nini wazazi wako?
Wazazi walimwambia msichana wetu atafanya harusi ndio akuje hapo.
Yeah. Yeah.
So huyo mama akawaambia kama ni hivyo acha akuje aone boma alafu tupange harusi.
Eh. Yeah. Ukaenda ukaona huyu kijana ambaye anatafutiwa mke, alafu kukaenda aje?
Sasa ni kuona hiyo boma, wakanificha, ndio wenye tulikuja na wao wakarudi nyumbani.
Mm. Eh.
Wakati walirudi nyumbani, mimi nikakaa hapo.
Mm.
Mother-in-law alikuwa na provide kila kitu, lakini shida ilikuwa kwa kijana yake.
Mm. Eh.
Anaenda anakuja saa 8 usiku, anachukua vitu kutoka kwa nyumba anauza.
Eh. Eh.
Alikuwa ananifanyia tu vibaya. Nikaongelesha mama yake, mama yake hakuwa anataka niende home.
Eh.
So mimi nikaamua nikatoroka nikaenda nyumbani.
Alikuwa anataka uvumilie ndoa, uanze kuvumilia ndoa mapema, eh?
Eh, so wakati alipiga simu akaambiwa niko nyumbani, akaanza kusema eti nimemdharau, eti sijui sitawahi pata bwana, nimemwomba msamaha amekataa kunisamehe.
Mm. Mm. Na huyu kijana alikuwa anakutaka, yeye alikuwa anakutaka?
Eh, lakini mimi sikuwa na nivumilie kwa sababu hata simu yangu alikuwa ameuza.
Eh.
Nikashindwa tu kuvumilia nikarudi home.
Na wazazi wako kwa hiyo miezi 4 walitaka kujua vile ambavyo unaishi?
Nilikuwa nawaambia kitu yenye inaendelea.
Yeah.
Alafu wananiambia ongea na mother-in-law, akikukatalia ukuje nyumbani.
Eh. Wazazi wako walipewa pesa na huyu mother in law?
Sasa siwezi jua kama walipewa kwa sababu mimi nikienda huko wakicommunicate nyumbani siwezi jua.
Eh. Eh.
Eh.
Sasa vile ulienda nyumbani wazazi wanasema aje?
Niliona nyumbani nikawaeleza mama, nikamweleza kila kitu, na wakati huyo mama alinipigia simu, Akamwambia msichana amefika nyumbani, lakini anasema kijana anamsumbua.
Mm. Eh. Eh. Eh.
So huyo mama akakasirika na akaniambia rudi saa hiyo, ni madharau unanifanyia.
Eh.
Nikamwambia siwezi vumilia kwa hiyo ndoa na venye mimi ni mdogo kwanza.
Eh.
Sasa akaniambia, akaanza kusema eti sasa umeona umetoka kwa mother-in-law yanakusaidia, hautapata, hautawahi oleka kwingine na hautapata mother-in-law kama mimi.
Eh.
Sasa
Lakini sasa mother in law na huyu kijana na kutreat vibaya mami, uko 22 years, ulimaliza shule?
Nilimaliza form 4.
Form 4 ama class 8? Form 4.
Eh.
Mpango wa kuenda college?
Sikuweza kufanikiwa kwa sababu ya fedha.
Eh.
Mm.
Sasa wanataka kuolewa wewe.
Sikuwa nataka, lakini sasa wao waliniweka hapo kwa ndoa, maisha yangu ikaharibika, na saa hii amenilaani, ananiambia eti sitaoleka tena.
Sasa hiyo ndio nakushtua. Mrembo umesema unaitwa nani?
Naitwa Doreen.
Doreen.
Mm.
Wewe ukiangalia mami, makosa yako ni gani? Kwa sababu wewe mwenyewe ulipotea kwa sababu mtu anakutreat vibaya.
Mm. Mm.
Na uko na haki za kibinadamu, uko na haki za kibinadamu mtu kukuchukulia kama binadamu wa kawaida.
Mm. Hapana, nilikuwa tu namwambia, unajua mi nilikuwa hadi alikuwa ananiforce kupata mimba ya kijana yake, nikamwambia mi sitapata mimba na fenya anafuta hata bangi, anakuja kwa nyumba usiku.
Na huyu kijana ulishiriki mapenzi naye?
First day nikienda huko ndo nilishiriki mapenzi na yeye.
Eh.
Siku ya pili nikahama room yake.
Yeah. Kwa hivyo hukupata mimba yake.
Sikuwahi pata mimba.
Alright. Sasa msamaha unataka kuomba kwa sababu mama alikulaani na ni kama hakuchukua msamaha wako vizuri.
Ninamwongelesha, ninamwambia mama, nisamehe kama nilikukosea, hata kama sitarudi kwa nyumba yako, elimini uniambie umenisamehe.
Eh. Wacha tumsikie Doreen.
Sawa.
Doreen, laana ambayo wewe mwenyewe haujashiriki, laana ambayo haujashiriki haiwezi kakupata.
Eh? Eh? Mm.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yes. Eh? Because makosa yako tu si ni kupotea. Mtu anakutreat vibaya mamisi, ulipotea tu uende kwa wazazi wako. Na ulionyesha huyu mama heshima.
Mm. Nilimwonyesha heshima.
Sasa ni upunguze uoga mam. Punguza uoga. Kama wewe na wazazi wako mko sawa, hauna haja ya kuwa na wasiwasi.
Sawa.
Anaitwa nani mama?
Naitwa Emily.
Hello. Emily.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Ann.
Aha.
Napiga simu kutoka Radio Maisha.
Aha.
Na kuna mtu ambaye yuko kwenye laini ya simu anataka kuongea na wewe.
Aha. Yes.
Shikilia simu kidogo. Hello, mrembo.
Yes.
Hello.
Ongea, ongea mami kwa kwenye laini ya simu.
Hello.
Hello.
Habari yako mama?
Nzuri.
Ni Dorina anaongea. Mama, nilikuwa naomba tu nisamehe kwa sababu mimi sina amani, mimi
Hauna amani kwa nini?
najua nilikukosea, lakini nimejaribu kukuomba msamaha, umekataa kunisamehe.
Nilipiga simu hata ulikuwa unatumia nikapata simu yako iko mteja, hiyo namba haiende through.
Lakini mimi sijawahi zima simu. Nimejaribu hadi kukupigia simu lakini yako haingii.
No, kuna hiyo line yenye umenipigia ya 014.
Mm.
Si nimejaribu kupiga hiyo simu sikupati.
Lakini iko on.
Nilijaribu hata hii weekend nilipiga simu, was it on Friday? On Friday hiyo simu sikupiga, yaani simu yangu haiende through as I was trying to call you na sikupati.
I'm sorry, lakini I think simu yangu inakuanga on.
Sawa tu, tutaongea kwa simu.
Hello, Mama Emily.
Yes.
Huyu msichana tumeongea naye na ameweza kuwasilisha malalamiko mengi sana kwamba ulimlazimisha katika ndoa ambayo hataki, ukampatia mtoto wako wa kiume ambaye anamtreat vibaya sana, kijana ambaye hata anatumia mihadarati na hataki kuolewa.
Mhm. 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 Mhm.
Yeye ni msichana mdogo sana.
Hakulazimishwa kwenye ndoa, hakulazimishwa kwenye ndoa venye anasema, na hata kenye anaomba msamaha alifanya mambo mbaya kwa kusema ule ukweli wa Mungu, na ubaya ni kwamba nikimuuliza alikuwa anakataa.
Sorry? Ah. Mm. Mm. Doreen.
So mimi sikusema kama sisi msamehe, nilimwambia tuongee kwa simu.
Mm.
Nikijaribu kumpigia simu simpati.
Mm.
Na unajua mtu yenyewe akiomba msamaha mtasameheana, lakini nilimwambia acha tuongeleshane kwa simu, tusikisane, tujue shida ilikuwa wapi, tusameheane. Lakini sasa nikawa ninamtafuta kwa sababu wakati alikuwa ananipigia simu nilimwambia siwezi ongea na yeye kwa simu saa hizi, nitakupigia simu.
Kidogo tu, kidogo, usikate simu. Wacha nimsikie kidogo. Doreen, umeniambia nini mam?
Nimekuambia mama alikuwa ananirequest kuolewa na kijana wake.
Eh. Na si mama amesema kwamba hakuna mtu ambaye alikulazimisha katika ndoa, anasema kuna makosa Makubwa ulifanya?
Sio makosa hizo, mimi sijamkosea heshima. Nilikuwa unajua shida yenye nilifanya ni kutoka, alikuwa ananiambia usitoke hadi nikuje.
Sasa ukatoka kama hajakuja.
Sasa nikatoka nikaenda nyumbani before akuje.
Si ulikuwa unakimbilia usalama wako, Mama Emily? Alo, kama tumempoteza kwenye laini ya simu, eh? Amekata ama ni simu imekatika?
Ni kama ni simu imekatika.
Hebu tumtafute tena.
Ah.
Now, Doreen, mimi nataka ufanye kitu kimoja.
Yes.
Nataka upunguze uoga. Unanisikia?
Eh.
Nataka upunguze uoga, mami. Wewe ni msichana ambaye uko zaidi ya miaka 18. Wewe ni mtu mzima, kumaanisha kwamba unaweza kufanya maamuzi yako wewe binafsi. Uko na ile haki ya kuchagua mtu ambaye utaishi naye na yule ambaye hautaishi naye. Na hakuna mtu ambaye anafaa kukulazimisha because maisha ni yako. You have the choice. You have the right to make your own choices in life. Yeah? Yeah, sasa hii unalialia hapa kwa sababu mtu anakufanyia kitu kinaitwa emotional blackmail. Hata hii mambo ya kwamba lazima muongee kwa simu, hata mimi ningekuwa wewe nazima simu kabisa, I switch off my phone ndio uweze kuendelea na maisha yako. Hello Doreen.
Yes, nakusikia.
Ama ni nini haujatuambia? What is that you're not telling us?
Nimekuambia kila kitu, ni venye tu alikuja, hata mi sikuwa namjua.
Haukuwa unamjua?
Alikuja tu kama mgeni.
Si unaona mama achukui simu. She's not picking because anajua pengine unasema ukweli. Eh? Sasa na wazazi wako wanasema nini in all this? Because unajua pia at the end of the day your parents, they have the say kind of. Wanasemaje? Ama walipewa kakitu wakaambiwa wafunge mdomo?
Wazazi tuliongea na wao.
Eh?
Niliwaeleza kila kitu chenye kilikuwa kinaendelea hadi penye kijana wake aliuza simu zangu.
Yes.
Wakaniambia sasa wewe ukiona ni shida, wewe kuja tu nyumbani kama hataki kukuongelesha kitu yoyote.
Yes. Exactly. Number one, Doreen, eh? Are you in love with this guy?
Mi hata sikumpenda 'cause mi sikuwa namjua, nilipelekwa huko first day.
Sasa utalazimishwaje mami kukaa na mtu ambaye hata haumpendi? Na nimekwambia jaribu kupunguza uoga. Si uko kwa wazazi wako, uko kwa wazazi wako.
Lakini by now si huko iko, niko kwa sister yangu.
Uko kwa sistako, but bado sistako ni familia yako.
Eh.
That is one of the safest place that you can be in. Yeah? Na mimi nataka, I want you to share with your sister ajue kile ambacho what you went through. Yeah? Na usiruhusu mtu akuintimidate, akuweke uoga na kuzia uoga. Eh? Usikubali mtu akuuzie uoga mami. Eh? Na hii mambo ya kuapologize, kuomba unaomba msamaha, unaomba msamaha, unaomba msamaha nini?
Unajua ni penye aliniambia vibaya sana, nikafikiria sasa ataniambia hivi na nikae nisiolewe.
Hakuna laana itakushika mami, huwezi olewa, you only a 22-year-old girl. Hakuna laana hapo inakushika, hata si mzazi wako. Hebu punguza kelele hapo tafadhali. Kwa duka.
Ni mvua inanyesha.
So tumesema upunguze uoga, kaa na wazazi wako. Uko Nakuru, unafanya nini Nakuru?
Anakaa tu kwa sistangu.
Tafuta kazi ufanye. Look for a job. You do. Be busy. Sawa?
Sawa.
Na hii mambo ya kushinda ukiomba msamaha vitu haviko, just leave it, eh?
Sawa.
Wachana nao na uolewe na mtu ambaye anataka akuoe, si kulazimishwa. Maisha si kulazimishwa, mami, ndoa si kulazimisha, eh?
Sawa. Sawa.
Tuko mbele.